Tukio hilo limetokea katika moja ya mitaa ya Kariakoo baada ya majambazi hao kumvamia na kumpiga risasi mfanyabiashara mmoja aliyedaiwa kuwa alikuwa na shilingi milioni 150 katika begi akiwa anazipeleka benki.
Yaani wakati nilifika kwenye kona hii hapa, alikuwa majambazi wako kwenye pikipiki watatu, wametokea mtaa huu hapa. Sasa mimi nilikuwa napita. Yule jambazi siku ni jambazi wako kwenye pikipiki, sasa pikipiki imekataa. Ili ni risasi ya mara ya kwanza. Umeona? Ya pili ilikuwa ni jiwe alipigwa nani raia nani jambazi wa nyuma. Akamwambia begi. Baada ya kupiga jambazi mimi risasi imepita hapa. Na maana hapa imekosa mimi hii nani?
Ungekuwa wewe.
Mimi kwa sababu nageuka hivi, ndio nageuka naona damu zimenyuzia huku. Umeona? Na yule alipigwa huku sio jambazi, raia.
Damu ilionekana kumwagika katika baadhi ya mitaa ya eneo hilo sanjari na damu zingine kuonekana katika baadhi ya magari, huku baadhi ya vijana kutoka kikundi cha polisi jamii eneo la mtaa wa Grey na Sikukuu katika ofisi ya Manyigu walipambana na majambazi hao kabla ya maaskari kufika na kuanza mapambano na majambazi hao na kufanikiwa kumshikilia jambazi mmoja aliyejulikana kwa jina la Frank John Mwaigimba, mkazi wa Tabata Relini, mwenye umri wa miaka 24, pamoja na kuingiza mwili wa raia mwema aliyepigwa risasi katika gari hilo.
Walitokea mtaa wa Mchikichi karibu na benki ya NMB pale wakiwa wanarusha silaha risasi ovyo ovyo juu, wananchi wakawa wanakimbilia maeneo ya upande ambao tumesimama sisi. Basi walivyokuja pale, baada ya kujua sisi ni majambazi, hawa jamaa sio watu wazuri, tuliweza kuvamia mimi na kamanda mwenzangu mmoja ambaye ni yule pale, kawavamia tukapiga jiwe, kadondoka na pikipiki yao, kaenda nikachukua funguo za pikipiki, akakimbilia mmoja dukani. Basi kidogo maafisa polisi nao wakawa wameshafika.
Aliumia Yusuf Yusuf Mire Artan aliumia, amepigwa risasi.
Na mwingine?
Na mwingine Ahmed.
Hali zao zikoje?
Hali zao moja nasikia hali yake si nzuri sana, lakini moja anakuwa afadhali.
Hao walioibiwa ni ndugu zenu?
Kabisa hii. Ndio.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke ASP Marieta Minangi alilazimika kufika katika kituo cha polisi Msimbazi baada ya kutokea kwa tukio hilo, huku umati mkubwa wa watu ukionekana kuzunguka kituo hicho ili kujua kinachoendelea.
Inasemekana kuna Wasomali walikuwa wanatoa hela dukani wanapeleka benki. Wakati wameingia tu kwenye gari, pikipiki ikawa block.
Na pengine walikuwa wanaelekea benki gani?
Bado haijajulikana kwa sababu wenyewe bado ni majeruhi wako Muhimbili. Kwa hiyo ilipo block ikawalazimisha kuendesha gari kwenda mbele, lakini driver alikaidi, kwa hiyo wakashambulia na risasi.
Mara baada ya kutokea tukio hilo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Kamanda Suleiman Kova limeendesha msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watu watatu.
Ndani ya robo saa tu au kwa muda usiozidi robo saa, hao askari wa jeshi la polisi waliweza kufanikiwa kwanza kumkamata jambazi moja aitwaye Agustino Kayula au jina lingine anaitwa Frank John Mwangiba. Ni kijana aliyejazia na miaka 24 ambaye alikimbilia hadi mtaa wa Kongo kama mita 500 kutoka katika tukio hilo. Taarifa hizo mara tu baada ya kuwafikia askari walifika sehemu hiyo wakaweza kukamata mtuhumiwa huyo na akaweza kuonyesha wapi alipoficha silaha yake, na ilikuwa ni bastola hii hapa aina ya Browning ambayo ndio iliyotumika katika ile tukio, kutokana na maelezo ya huyo mtuhumiwa mwenyewe. Vile vile tukakuta na risasi moja katika bunduki hii na maganda ya risasi pia yaliyokotwa katika tukio. Na mara baada ya hapo sasa msako uliendelea, ambapo watuhumiwa wengine wawili walikamatwa.
Tuko katika mtaa wa Sikukuu Kariakoo jijini Dar es Salaam, na huu ni umati mkubwa wa watu ambao baada ya kutokea majambazi watatu waliokuwa wanataka kuiba na kuanza kurusha risasi mbalimbali, jambo ambalo limesababisha risasi zingine kugonga baadhi ya gari moja ambayo iko pembezoni mwangu hapa. Kutoka eneo hili la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.